Naitwa Cyprian Meghji, ndio mwenyekiti wa taasisi ya The Desk and Chair Foundation. Kama mnavyofahamu kwamba taasisi yetu imekuwa ikishughulika na miradi mbalimbali, na moja ya mradi ni utengenezaji wa madawati mapya. Lakini wakati tunakabidhi madawati tumegundua kwamba shule nyingi wanazo dawati chakavu za zamani, na tumeona hii pia ni kama ni rasilimali isipotee. Tumeanzisha zoezi rasmi ya kukarabati hizo dawati na kazi ilianza wilayani Ukerewe, na tunatembelea mijani, tumeweka mafundi ambao wanaenda mashuleni na wanaangalia kama madawati hayo yapo ya ambayo ni chakavu, basi tunazikarabati na tunazirudisha kwenye hali ya kawaida na dawati zinakuwa nzuri tu. Toka zoezi limeanza hadi sasa hivi tumeshakabidhi madawati 155 na zoezi bado inaendelea. Kwa hiyo mafundi wetu watatembelea shule hadi shule, na sehemu watakapokuta madawati hayo yapo, basi kama wataruhusiwa na wahusika kwa maana ya walimu au kamati, basi zitatengenezewa na gharama zote zinalipwa na taasisi. Kwa hiyo hadi sasa hivi kwenye shule mbalimbali takriban shule 4 tumeshakabidhi madawati 155, na kwenye wiki mbili zijazo tunategemea kukabidhi tena madawati zaidi ya 40 ambayo yako yanakarabatiwa sasa hivi. Lakini wakati tunakabidhi madawati tumegundua kwamba shule nyingi wanazo dawati chakavu za zamani, na tumeona hii pia ni kama ni rasilimali isipotee. Tumeanzisha zoezi rasmi ya kukarabati hizo dawati na kazi ilianza wilayani Ukerewe, na tunatembelea mijani, tumeweka mafundi ambao wanaenda mashuleni na wanaangalia kama madawati hayo yapo ya ambayo ni chakavu, basi tunazikarabati na tunazirudisha kwenye hali ya kawaida na dawati zinakuwa nzuri tu. Toka zoezi limeanza hadi sasa hivi tumeshakabidhi madawati 155 na zoezi bado inaendelea. Kwa hiyo mafundi wetu watatembelea shule hadi shule, na sehemu watakapokuta madawati hayo yapo, basi kama wataruhusiwa na wahusika kwa maana ya walimu au kamati, basi zitatengenezewa na gharama zote zinalipwa na taasisi. Kwa hiyo hadi sasa hivi kwenye shule mbalimbali takriban shule 4 tumeshakabidhi madawati 155, na kwenye wiki mbili zijazo tunategemea kukabidhi tena madawati zaidi ya 40 ambayo yako yanakarabatiwa sasa hivi. Tunatarajia kutengeneza madawati takriban 500 ambayo tulikuwa tumekisia ambazo zinaweza kupatikana pale, na gharama zitakazotumika haziwezi kazidi zaidi ya shilingi milioni 5, sababu mafundi tunawalipa na vifaa pia vyote tunanunua sisi. Kwa tunategemea mpaka zoezi liishe, hiyo tunaweza tumetumia kati ya milioni 5 hadi milioni 7. Ufuatiliaji tunafuatilia kwa karibu, japokuwa tunatumia sasa vifaa vilivyopo mikononi mwetu. Kwa hiyo kabla tunachukua picha za kabla, na zoezi inapokuwa ikiendelea tunapigiwa picha, tunaletewa, na inapokamilika wanakabidhi kwa njia ya kupiga picha, na mwalimu mkuu pia anaongea, then tunaletewa clip ambayo mwalimu mkuu anathibitisha kwamba amepokea madawati kiasi gani na yako kwenye hali gani. Kwa hiyo ufuatiliaji upo kwa karibu tu. Nafikiri tuwe sasa na utamaduni pia kwamba dawati zitumike kama dawati.